Utafanya kitendo kibaya sasa hivi.
Njoo jaribu bahati yako.
Karibuni ndani. Sasa mpo free. Hapa mnapopaona ni kwenu, na hii nyumba pia ni yenu.
Ukimaanisha nini anti? Kwetu itabaki kwa kule tu. Isitoshe imekuwa vipi vipi mpaka hapo ukasema ni kwetu?
Hii ni ile zawadi niliyoahidi. Haya, wekeni mizigo ndani.
Anti, hapa ni wapi?
Wewe majirani, ndo nimefika sasa, Ron K7 mwenyewe sasa. Nimeaga na kuja tafuta sori na wewe sitaki. Ukiniona napambana sana, ujue nyumbani haiko sawa, usinikatishie tamaa. Yaani mwenyewe najitafuta hapa. Unayeki kweli kabisa. Mimi ndo Ron K7 mwenyewe. Kweli kabisa. Komando, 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 mwambie mimi ndo kipesi, komando, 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 mwambie sio vipesi, komando, komando, sio sisi mimi ndo kipesi, komando, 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 mwambie sio vipesi, mimi ndo kipesi, komando, komando, mimi, komando.
Haya ni makazi yenu mapya. Kwani hujapapenda baba?
Si umesema unatupeleka kwa mjomba?
Hata mimi nashangaa. Pahali kwenyewe sio kuzuri. Afadhali tungebaki kule tu.
Kwa hiyo zawadi yangu mnaikataa, si ndio?
Hamna anti, lakini hatujakuzoea.
Msijali, mtapazoea tu. Sawa baba?
Anti, mi naona turudi tu.
Nagin, Nagin, Nagin. Vipi? Kuna shida?
Naona kilichopangwa kinaenda kutimia.
Minachekaga tu. Vipi? Umeziona dalili zake za moto usiozima ama ni guessing power?
Ndiyo kwanza mizizi imechepua.
Basi sawa. Sasa basi itabidi narudia, itabidi tusubiri kwanza waingie kwenye shimo letu, alafu sisi tutawashambulia kwa urahisi. Na cha muhimu zaidi, inapaswa wewe hapo umfuatilie kwa umakini sana, kwa sababu Yule hajui anachofanya. Yule hajui anachofanya. Anaweza akajifanyia vitu vyovyote vile. Tunaelewana?
Kwa sababu maisha haya sijayazoea, isitoshe hatujui hata nyumba yenyewe ilijengwa na nani.
Usijali, hii nyumba nilijenga kwa siri, ndio nikaamua leo niwazawadishe. Haya, tuingie ndani. Kwa sasa na uhakika wapo salama.
Dogo, mbona ongea peke yako?
You know, you guys, hear me. I was talking with my wife, my husband, I know it's my wife, I'm good. Was right. I'm talking with my wife. You know,
Na unaonekana kama chizi vile. Tena kalewa. Yaani chizi karogwa tena.
Ngoja tumuulize swali. Eh, dogo, unajua rais wa Kenya?
You people, you are asking me a question without an answer. You know, you're asking me, I was the president. I'm a president already. I'm a president already. Me, I'm a president. Don't care, I'm sorry. Move around here. Live with me. So, don't ask me a stupid question. Let me take this opportunity. Me, I'm a president. Don't ask me, I was the president. I'm president.
Yaani jamaa
Why you are not comfortable? Why you are not comfortable?
Shakalewa.
Why you are not comfortable? Why you are not comfortable? Why you
Kitenge. Kitenge. Da. Tete, Tete, Tete. Nilikwambia mi rafiki yangu usije huku maskani. Ona sasa unaniweka katika hali hii. Ona sasa unaniweka katika mazingira haya. Na ningekuelezea kile kilichonikuta huku haungeniamini. Da.
Surprise! Unamwona huyo binti hapo mbele?
Naima, unataka kufanya nini tena?
Acha mbembembe, tufanye kazi. Sawa, kama kuuliza ni ujinga. Tete, nenda muulize wapi huyo mtoto anaishi, sawa?
Nimekuja kumtafuta rafiki yangu. Labda umemwona huko.
Hapana. Hivi naweza kuwa mwenyewe yupo?
Mwenyewe nani bro? Rafiki yangu. Rafiki yangu sasa siku ya pili sijamuona bro. Aliniaga mwisho wakati tunakutana kule. Aliniambia sijui anakuja huku. Hata sasa sijamuona.
Hebu ngoja kwanza. Kwani huyo Tete alikuwa anadili gani na kitenge? Hey sister. Samahani.
Bila samahani.
Hivi wewe ni mwenyeji katika mtaa huu?
Hapana, naishi mtaa wa kati hapo. Kwa nini umeniuliza?
Hivi sister, unamjua mtoto fulani nyoka?
Siku ya pili bro, siku ya pili. Ya kwanza, ya pili. Na nilimkanya. Nilimkanya bro, lakini hakunielewa.
Usikiliza boy, ongea, naweza kusaidia maybe.
Kumsaidia bro hawezi. Labda rafiki yangu ameuawa na yule mtoto.
Mtoto? Hivi unaweza kunielezea anayofanana na mtoto?
Hapana. Siwezi kukuelezea.
Mtoto nyoka? Kaka, upo sawa tena? Au umetumia vitu fulani labda? Au akili yako imevurugwa?
Piga kibao, amekutusi huyo. Hebu nyamaza. Tete, ondoka haraka.
Vipi kaka, mbona kimya tena?
Basi, kwa heri.
Huu kaka vipi? Eti mtoto nyoka?
Badi. Ni Moses yule ama namfananisha?
Acha bangi bro. Hawezi fika huku peke yake.
So utani. Namjua vizuri Moses.
Twende karibu.
Wakadinali, vipi marafiki zangu?
Moses. Ni wewe ama huku umepata nini peke yako?
Tunaishi huku, kule tulihama.
Mimi hamna kujua. Leo ni leo.
Tueleze ile simu uliipataje?
Ni kweli. Kwa nini hutaki kutuambia bro?
Niliwaambia sijui.
Sorry, samahani dada. Samahani dada. Hivi unaweza kunielezea kwenye kisima kiko?
Ndiyo, kwani we ni mgeni hapa?
Ndiyo.
Kama nimekukumbuka. We ni mmoja kati ya wale wageni waliokuja kwa Daisha.
Acha uongo.
Kwani wamfahamu?
Ndiyo, ni jirani yetu.
Basi sawa. Mwenzako hapa nimezunguka kote huku lakini sijaona kisima. Nimeacha vyombo huko, nilikuwa nataka kuosha, hakuna maji. Shangazi hajanionyesha kwenye kisima kiko.
Kweli kufanya vizuri. Kwa hiyo nikuelekeze ama nikupeleke? Kwa sababu kwa sasa hivi ni jirani yangu.
We nipeleke tu kwa sababu nimechoka mimi. Naitwa Kibibi. Na wewe mwenzangu?
Naitwa Adila.
Basi nipeleke.
Twende mama.